Kumkumbuka mpenzi wako wa zamani kunasaidia nini?
Unategemea alikuwa anakupa nini? Je, kama alikupa figo, utaacha kumkumbuka bro mpenzi akakupa figo? Eh? Wewe ukipewa ini hapa na mwanamke, hata umeenda kwa mwanamke mwingine utamsahau huyo mwanamke alokupa ini au figo? Wow.
Ambia Zuchu ameumia kweli kweli the way Sarah alivyomkumbatia aliyekuwa mpenzi wake wa zamani.
Kama ni mtu na bosi wake au ni mtu na mpenzi wake na ana haki ya kuumia kama nani, unajua lazima uwe na kitengo.
Ukikataa kumwacha mpenzi wako halafu wengine wakakuita wewe ni king'ang'a, utachukuliaje?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
PTV Tanzania tupo na mrembo Pili Kitimtim kama mnavyomuona mbele yako, sahani kubwa nini, anapata menyu hawa ndo warembo wenyewe ambao wanapenda kula vizuri, au sio? Kwa hiyo mwanaume ambaye anahitaji kupoa na Pili Kitimtim ni lazima awe vyema kabisa kwenye mfuko, yani mkwanja usome, sio unakuwa unakuja hapa alafu mfuko wenyewe ndo kama hivyo wa mawazo nini. Pili, kama kawaida, Shwari, Una sahani kubwa nini, unajivinjari maisha mjini hapa,
Kama kawa. Shwari kabisa. Kwa kazini mmenikuta tena hivi kazini na nakula, ndugu yangu nisameni.
au sio? Maisha anasemaje?
Mshukuru Mungu.
Una nywele kama ya Rihanna vile, au sio?
Wewe usiniambie.
Pendeza siku hizi.
Asante.
Ndio warembo mjini mnaonata.
Hivi ndio sisi eh?
Ndio wenyewe.
Sijajua.
Ushaini kama hivi nini, unyamwezi mwingi. Misosi sahani kubwa.
Sasa bro, msosi gani?
Nyama zote.
Sasa si ndo wamenitunuku.
Sema umedumu kwenye sanaa.
Basi tumshukuru Mungu. Maana kuna wengine labda hawapati nafasi ya kudumu, kwa hiyo mimi naomba nimshukuru Mungu.
Sawa sawa. Mambo yote heri, au si? Pili, unatisha kweli kweli kwenye sanaa, nikupe hongera sana.
Asante sana.
Umeteka kabisa soko la sanaa, hasa kwa upande wa waigizaji wa kike, wewe ndio unaonekana una shine kabisa. Una siri gani?
Kumwomba Mungu nahisi na kufanya kazi kwa bidii.
Kuna kitu kingine labda booster nini? Babu kakaa nyuma.
Mi booster ipo ya maombi ila sio ya babu. Sababu huyo babu si ajabu na huyo babu yako atakuwa anamuomba Mungu, si ndio? Kwa hiyo mimi napita direct.
Fresh kabisa. Sawa, tumeona leo umetangaza kwamba Ringo anakwenda kuingia kwenye ndoa rasmi kabisa. Hii imekaaje na inaleta picha gani kwa vijana ambao wanatamani kuingia huko?
So kwanza sisi kama wasanii wa comedy tunasapotiana sana, tuna chama chetu, tunasapotiana kwa shida na raha. Kwa hiyo tumeshasapotiana kwenye shida nyingi, tumezika watu, tumechangia watu kwenda hospitali, matibabu. Sasa hivi ni mwenzetu anaoa. Kwa hiyo tumekuja tena tukiwaambia wananchi, mchekeshaji wenu nguli Ringo anaoa. Kwa hiyo tukiwaletea kadi, mpokee kadi zetu. Ni Ringo na sisi wachekeshaji wenzake tunataka mje mshiriki ishu yake. Kwa hiyo sisi kama sisi wanakamati, macomedian, tumemshika ndugu yetu mkono kama tunavyoshika wengine. Yes.
Ndoa za wasanii zimekuwa zina malalamiko mengi kwamba wasanii hawadumu, kuanzia kwenye Bongo Movie, wasanii wa muziki wa Bongo Flava, kwamba ndoa zenu huwa hazidumu. Mnaingia leo kwenye ndoa, kesho mmeachika, story nyingi in town nini. Hii imekaaje kwenu?
Sijui hao wanaolewa. Hilo nitashindwa kujua hao wanaolewa sijui.
Eh?
Sisi bado mimi sijaolewa.
Hujaolewa.
Kwa hiyo sijui.
Mpaka leo Pili hujaolewa kabisa.
Sijaolewa bosi.
Shida nini?
Na miaka 21 nakimbilia wapi? Sijala maisha.
Una miaka 21? Bado maisha huja.
Wacha nile maisha na watoto wangu kwanza ndugu yangu. Wacha ni enjoy maisha.
Basi tuzungumzie.
Fika 30 huko 37 taolewa.
Utaolewa. Sasa hizi bado kabisa.
Ya wapi? Wapi? Mbio.
Umeniambia kwamba una watoto wawili eh? Baba watoto yupo? Au sio? Vipi, Mkenya au Marekani kabisa?
Hapo ndo sijajua, itabidi nikamuulize.
Najirusha.
Kenya naye ni nchi jamani. Kenya hapo ni nchi na yenyewe.
Diamond alienda kwa Tanasha.
Sasa ni umeshasema ni Diamond sio Gladness eh?
Sawa. Mambo huko mtandaoni bwana kumewaka huko.
Kuna nini tena?
Mambo ya Zuchu, kuna Sarah, mambo huko ni moto kweli kweli, watu wanakumbatiana jukwani, mpenzi wangu wa zamani, si nini na nini. Unaonaje situation kama hizi?
Watajua wao. Mimi watajua wao. Mimi kwangu yenyewe ananishinda. Kwa hiyo mimi sijajua kama walimekumbatiana kwa nini. Kama wamekumbatiana kama kurudisha fadhila au kama wamekumbatiana kama nini, hilo nashindwa kuelewa bosi wangu.
Ya kukumbukana.
Watajua wao kama wanapasha viporo vyo. Mimi ya kwangu mwenyewe magumu.
Tulitoka mbali sisi.
Ni wao sasa walitoka mbali. Mimi nina yangu.
Wakatungiana wimbo, nenda kamwambie nini.
Hatari hiyo eh. Kwa hiyo sasa hivi kwani huyo msichana anataka nini? Kwani imekuwaje? Hebu nihadisie.
Bwana, tuliachana miaka mingi sana, tulipotezana miaka mingi, miaka kama 15 hivi.
Wamepotezana, Diamond alipotea.
Yaani walipotezana toka walivyoachana. Ni takriban miaka 15 imepita ndio wameonana juzi.
Walikuwa wapi? Mwanamke alienda kuishi nje au huyu mwanaume alikuwa anaishi nje?
Yaani mwanaume yuko hapa hapa anafanya muziki, demu yuko hapa hapa Bongo.
Sasa wamepotezana, sasa wanatuchora, wamepotezana vipi sasa hapa?
Miaka 15 imepita.
Wamepotezana wapi? Wapi umepoteza? Si unamfuata mtu, unapotezana na mtu mkoa hapa hapa Tanzania. Ah bro, hebu niache. Nimetoka kula, nahitaji kushushia chakula. Usikipandishe.
Yaani situation hizo unazionaje?
Kwa kweli mimi sio mtu wa mambo ya watu sana. Unajua masuala ya mapenzi, mimi mambo ya mahusiano siwezi sana kuingilia kwa sababu mambo yako hapa kwenye roho.
Lakini kumkumbuka mpenzi wako wa zamani kunasaidia nini?
Unategemea alikuwa anakupa nini? Je, kama alikupa figo, utaacha kumkumbuka bro mpenzi akakupa figo? Eh? Wewe ukipewa ini hapa na mwanamke, hata umeenda kwa mwanamke mwingine utamsahau huyo mwanamke alokupa ini au figo? Sema kuwa mkweli. Huwezi. Kwa hiyo huwezi jua alimpa nini, kwa hiyo labda anamkumbuka kwa kipi, hatujui. Yeah.
Kwamba nilikuwa namuona kama Rihanna huyu, nani Beyonce.
Achana na mambo ya ustaa kubadilika. Si ajabu wewe hujui bro. Watu sema tu hawasemi ya rohoni.
Kwa hiyo huenda kuna siri imejificha hapo.
Sijui, labda mimi sielewi.
Diamond huenda karudisha majeshi yake kwa Sarah.
Baba mnafiki wewe.
Diamond anageuza moyo kwenda kwa Sarah moja kwa moja. The way walivyokumbatiana hapo.
Sasa kumbatio ni nini bro? Kwani walifanya mapenzi? Walifanya mapenzi? Kumbatio nini? Wewe hujai kukumbatiwa na mtu ambaye sio mwanamke wako? Eh? Au unataka kuyakuza mambo? Hamna, kumbatio si vitu vya kawaida bosi wangu.
Kuna mwingine ameumia pale.
Ah, sawa. Sawa. Sawa bosi wangu. Wow.
Ambia Zuchu ameumia kweli kweli the way Sarah alivyomkumbatia aliyekuwa mpenzi wake wa zamani.
Ah, kama ni mpenzi wake sasa itabidi aumie, kama kaumia kweli. Itabidi aumie.
Kwa Zuchu ni halali kabisa kuumia.
Sasa unajua sasa sijui wako kwenye terms gani za mahusiano. Kama ni mtu na bosi wake au ni mtu na mpenzi wake na ana haki ya kuumia kama nani, unajua lazima uwe na kitengo. Kwa hiyo nikijua hichi kitengo nakuchambulia.
Si wale si wapenzi wale, Zuchu na Diamond ni wapenzi wale.
Kabisa. Diamond hivi alishatangaza wale ni wapenzi. Diamond alishatangaza kwamba wale ni wapenzi.
The way huwezi kumshika paja mtu ambaye sio mpenzi wako.
Mbona wewe nimekushika paja? Wewe ni mpenzi wangu. Hebu niache.
Unaonaje situation ambayo Zuchu anapitia kwa sasa?
Sijui mimi ninamuona. Mimi hata simuoni, nilikuwa busy na birthday yangu Zanzibar ndo nimekuja.
Unatamani kumuona Zuchu anavumilia haya mapito?
Sasa mimi nitajua ni mapito gani yanapitia jamani. Mimi siyaelewi mapito.
Sarah anachukua nafasi yake.
We nawe kaa, we mfupi sana, mimi mrefu, kaa baba yangu. Kuniuliza maswala mimi hayanihusu.
Zuchu anabeba mabegi na kwenda kwa mama yake ambaye ni Khadija Kopa.
Sasa mimi inanihusu nini baba yangu? Hata akienda Kenya, mimi inanihusu nini?
Wengi wanamuita Zuchu ni king'ang'a. Ah, Pili kitimtimu.
Okay.
Pili kitimtimu.
Aya, basi basi basi. Hii kamera hamtoitoa. Jamani.
Sasa Pili, neno la mwisho basi, neno la mwisho kwa mashabiki zako Pili. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako. Mashabiki zako wa Pili Kitimtim.
Nawapenda sana. Tunashukuru kwa support ambao wanaendelea kutupa. Na sisi tutajitahidi kutokuwaangusha, kuwaletea vitu vipya vizuri. Waendelee kutusupport kwa sababu wao ndo Watanzania na wao wakitupitisha ndo wametupitisha. Wakitugaya ndo wametuua tena tutaanza kurudi kijijini.
Ukikataa kumwacha mpenzi wako, halafu wengine wakakuita wewe ni king'ang'a, utachukuliaje?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.